Basi na taarifa hiyo, tuelekee mkoani Katavi ambako jeshi la polisi mkoani humo kwa kushirikiana na ofisi ya elimu manispaa ya Mpanda limefanikiwa kuingilia kati tukio la kufungwa kwa ndoa iliyokuwa inamhusisha mwanafunzi wa darasa la 4 na kijana mwenye umri wa miaka 17. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Dhahiri Kidavashari amesema tukio hilo limetokea Novemba 9 katika eneo la Mwamkuru wilaya ya Mpanda. Tuungane na mwandishi wetu Adolf Mbata kwa taarifa zaidi kutoka Katavi.
Mojawapo tu kati ya matukio kadhaa yanayoendelea huko vijijini ya wazazi kukubali kuozesha wasichana wa shule na kukatisha ndoto zao mapema. Hili la Melisiana, tendo hilo likoje?
Tendo ambalo wazazi hawa walikubaliana ilikuwa ni kumnyima haki mtoto huyu ya kuendelea na masomo, kitu ambacho ni kosa la jinai. Kwa hivi baada ya kumleta hapa kituo cha polisi cha Mpanda, sasa tumeomba vyombo vya dola, vyombo vya sheria vichukue sasa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Tunasikitika sana na ni tendo au jambo la kukemewa kabisa kwa kuwa ni kinyume na maadili.
Alikuwa ameshafungwa pingu, alisema huyu ni baba yangu, na hapo ndipo tulipomzunguka tukamwambia mtafute msanzi wake huyo aliyomkabidhi ng'ombe, na akakiri kwamba pale hayupo, lakini ni kweli wametoa ng'ombe 11 kwa ajili ya kumuoa mtoto huyu. Ana umri wa miaka 14 na leo alitakiwa afanye mtihani wa moko na amepata namba ya usajili mpaka kufanya mtihani wa taifa, na mtoto akakiri kwamba haikuwa ridhaa yake kuolewa, ni kwamba aliambiwa na wazazi.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwamkuru anadaiwa kupewa 500,000 ili afute jina la mtoto huyo pamoja na Mtunda Mkubaneja, baba wa kijana. Mbona wanadai kwamba kuna 500,000 ambazo tayari umeshapokea na kwamba wewe shuleni pale wanapokufuata ulikuwa ukuwapa ushirikiano na ukataka kuondoka, ili unazungumzia nini?
Nimewapa ushirikiano na wala sijawahi kuchukua kiasi chochote cha fedha kwa mzazi wake au ndugu yake au mtu yeyote anayefanana na yeye.
Kwa leo tu wakanaelekea naenda na bajua na kwake sawa, na kuta na kuja nashikwa na wakuta napelekwa hapo, nakuta vijana wangu.
Wewe ukumjua binti yukoje?
Akujua kwa kama anasoma hakuna.
Wewe ukujua au wewe ukujua?
Kwa gari anasoma? Hapana. Bado napangana tu njiani wakati wakati wa kupangana na wanajua hakuna kwa kusoma ama shule.
Na huko darasa ngapi? Wewe ulikuwa unasoma?
Nilisomea Mwanza.
Darasa ngapi?
La tatu. Lakini la tatu nilipoingia tu.
Mnamo tarehe 9 majira kama ya saa 7 mchana, basi afisa elimu pamoja na timu waliweza kwenda eneo linalohusika ambalo ni eneo la Mwamkuru na kuweza kukuta ni kweli kwamba kuna huyo kijana akiwa tayari ameshamvisha shela binti mmoja miaka 14, ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Mwamkuru. Na baada ya kufika hapo waliweza kuwapata mtuhumiwa ambaye ndiye alikuwa anaoa pamoja na baba mzazi wa kijana ambaye anaoa ambaye anaitwa Mtunda Mkuba Mneja. Huyu ni Msukuma miaka 40 na yeye ni mkazi wa St. John. Kwa taarifa za awali zilikuwa zinaonyesha kwamba kulikuwa na uhusika ambaye ni wa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwamkuru ambaye yeye alikuwa na taarifa hizo za mtoto kuolewa. Watuhumiwa wote kuanzia mwalimu mkuu pamoja baba mzazi pamoja na muoaji wote wamekamatwa, wako kituo cha polisi kwa mahojiano, na upelelezi ukikamilika wanafikishwa mahakamani mara moja.
Naam, ni taarifa yake Adolf Mbata kutoka kule mkoani Katavi. Bwana harusi mtarajiwa kaishia darasa la 3, bibi harusi kaishia darasa la 4, baba akapokea ng'ombe 11 na mwalimu mkuu naye anadaiwa kupokea 500,000. Ifungwe hiyo ndoa, imesitishwa.